Tabora United kufanya ubaya mbele ya mnyama Simba baada ya kufanya mbaya mbovu kwa Yanga na Azam, mnyama Simba anafuatia.
Umechekesha, mbaya mbovu gani? Sina
Mbaya mbovu ile.
Ndio matokeo ya mpira, okay. Lakini Tabora United kama watashuka akilini mwao wakiwa wanaanza tu kwamba itakuwa ni must win game, wana hatari.
Itakuwa nini?
Must win game.
Must win game.
Yeah.
Umesema vizuri.
Yeah, kama itakuwa ni hivyo, kuna hatari ya wao kuzabwa magoli mengi sana kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu katika makocha ambao unaona wana imani na kikosi chao first 11 ni kocha Fadlu Davids. Kuanzia hatua ya makundi kwa shirikisho, unaona anaamini kikosi ambacho anakianzisha, lakini pia ana cream players ambao wameweza kuwachezesha kwenye michuano hii ya FA, nao ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo approaching game ya kocha wa Tabora United ndio itakayompa uhai ndani ya mechi ya Simba, na tiba ambao wanaweza kuifanya sasa hivi kwa wachezaji wao ni kuwaweka kiakili wawe sawa, wasifocus tu kwenye engo ya ushindi, kwa sababu mpira unakuwaga na matokeo ya kushangazwa. Kama waliweza kuwashangaza Yanga Africa, pia Simba wanaweza kuwashangaza vile vile wakiwa kwenye ardhi yao ya nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa Tabora, kwanza akili za wachezaji ziseto, wakijua kwamba hii ni mechi ya ushindani tunaenda kucheza, lakini focus kubwa wasiweke kwenye kushinda tu, kwa sababu wanaweza kukutana na surprise wakaibika kwenye ardhi yao ya nyumbani. Kwa Simba Sports Club itakuwa pia ni game ngumu sana, kwa sababu unamfuata Tabora kwenye uwanja wake wa nyumbani ambao anataka kuonyesha ukubwa, anataka kuonyesha uwamba. Kwa hiyo kwa kocha Fadlu naye anaenda kuface mechi ngumu sana, lakini kwa atakavyozichanga karata zake, kwa aina ya kikosi atakachochagua, kocha Fadlu anaweza akashinda mechi, lakini vile vile kwa Tabora nao wana uwezo wa kushinda mechi, ila wakienda na hiyo akili kwamba itakuwa ni must win game, bila kuwaza kwamba mpira wa matokeo ya unaweza ukapoteza, ukashinda, ukadraw, wanaweza wakazabuliwa.
Nimeona Christina Mwagala anatamba, anamwambia Ahmed Ally dogo ushaanza kuogopa na vitu vingine mfano wa hivi, lakini bila shaka utakuwa ni mchezo mgumu. Tubakie kwenye dakika 90 za walimu, maarifa ya mwalimu Risi Ramovic dhidi ya maarifa ya mwalimu wa Tabora United, ukitizama uzani pia kwa mechi ambazo wamezicheza.
Kwanza ukiangalia kikosi cha Tabora United, mwalimu amekuwa akiamini sana kushambulia kutoka pembeni, kutumia mapana ya uwanja, akitumia winga wao. Ana winga mmoja ana speed afu ni talent, very talented sana, anaitwa FIFA. Ni mchezaji mzuri sana, sijui ni raia wapi, lakini ni winga mzuri sana. So kwa aina ya uchezaji wanaotumia kushambulia kwa kutumia mapana ya uwanja, it means kwamba kocha Fadlu Davids kikosi ambacho atakieka lazima angalie mabeki ambao wataendana na kasi za mawinga hao. Kwa hiyo bila kuangalia hizo engo na aina ya ushambuliaji wanaotumia Tabora, pia Simba wanaweza kashangazwa vile vile.